Chakula kubeba chakula, na kingine pia inafanya chakula kibaki muda mrefu tumboni. Ina maana mgonjwa akila kidogo anashiba haraka. Sawa. So ina maana, so lengo kuu la kuwekwa puto, sawa, lengo la kwanza ni kwamba uzito upungue, na tunakadiria mara kwenye muda wa miezi 6 kilo 15 hadi 20, kilo 20 inaweza kupungua kwa mwili wa mgonjwa. Lakini pia lengo nyingine kuu ni kwamba inampa mgonjwa aweze kumodify lifestyle na diet yake, kwa sababu baada ya miezi 6 hadi mwaka, wakati muda wa kutolewa puto ukifika, ina maana baada ya hapo mgonjwa anatakiwa afocus kwenye diet na lifestyle yake, otherwise uzito tena unaweza kuongezeka. So wakati puto ukiwekwa, ndio mgonjwa anaanza kuelewa mwili wake zaidi, na pia anatakiwa focus zaidi kwenye upande wa vyakula na mazoezi, kwamba ili aweze kuendeleza hilo.
Na inatolewa au linakuwa?
Inatolewa huwa kawaida inatolewa baada ya miezi 6, lakini kuna puto ambazo tunatumia sisi ni zinaweza kuenda hadi mwaka na ikatolewa baada ya mwaka.
Na masharti yake ni nini kwa umewekewa puto?
So Yes, so unapowekea puto mwanzoni unakuwa kwenye vyakula vya maji tu kwa muda karibia wiki moja.
6 months.
Baada ya wiki moja ndio unaanza kutumia vyakula laini. Alafu baada ya hapo ndio vyakula vya kawaida vinaanza, lakini issue inakuja kwenye kiwango cha chakula. Sawa. So puto inafanya ule mgonjwa aweze kuelewa mwili wake zaidi na kusikiliza mwili wake zaidi, kwamba akila chakula zaidi, akipitiliza zaidi atasikia vibaya, na pia anaweza kuishia kutapika hiyo chakula pia. Kwa hiyo ni kama ni tabia zake zinaanza kurekebishwa, na hizo tabia ndio anatakiwa aziendeleze baada ya puto kutolewa pia. So kuna masharti ya vyakula vingi vingi hatuwezi kuelezea kwa ufupi sana, lakini mtu akijoin kwenye hiyo program ndio anapewa nini information yote, na pia anakuwa anafuatilia kila baada ya wiki 2 hadi mwezi mpaka hiyo puto itolewe, na sio kwamba unawekewa puto na unaondoka zako, no. So ina maana unakuwa karibu na hospitali na karibu na daktari na mtu wa vyakula, dietitian, ili yeye pia aweze kuendelea kuelezea na kile ambacho kinamtokea mgonjwa katika hiyo process yote aweze kuelezewa mara kwa mara kwamba hicho ni kawaida kutokea na hali hiyo unayosikia ni kawaida, na ili mgonjwa taratibu aanze kuzoea ya maisha mapya.
Asante.
Okay.
Sababu washazitumia.
So hizo puto zilizokuwepo ziko aina tofauti tofauti, na hisi Margaret atawaelekeza, lakini mojawapo ya adjustment tunaweza tukafanya kwenye puto ya aina moja ni kwamba puto ikiingizwa tunaijaza na maji. Kuna volume ya maji inayokaa according to tumbo ya chakula yako. Sasa mgonjwa akishaondoka kwa siku 3, siku 4, siku 5, anaona kwamba bado asikii vizuri, anatapika au bado anapata hizo side effects za puto, tunaweza tukamrudisha. Instead of ya kutoa hiyo puto, tunapunguza size ya puto wakati ikiwa ndani ya tumbo ya chakula, na anaendelea hiyo, na hiyo itafanya nini? Kwamba hiyo puto size yake itapungua na chakula itaingia vizuri ndani na ataweza kutolerate. Vile vile kuna kesi zingine tunaita weight loss plateau. Weight loss plateau inamaanisha kwamba mgonjwa ameingizwa puto, baada ya miezi 3, 4 tunaona kwamba hapunguzi, uzito wake haupunguki, uzito unakaa pale pale. So huyu mgonjwa anarudishwa, anafanyiwa endoscopy na tunaongeza size ya puto ikiwa ndani ya tumbo, na hiyo inafanya nini? Kwamba mgonjwa sasa akirudi ataona sasa weight loss inaongezeka kwa sababu idadi ya chakula itakuwa inapungua anavyokula. Na hizo ni advantage ya hizo.